Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Juma Lokole, Aristote, Diva the Boss wameungana kwa pamoja bwana kumshambulia Alikiba kwa kuonekana kwamba jana bwana mpaka yeye kuja kumwita Diamond Sadala ni kwamba anataka kuachia kazi yake.
Sadala.
Kwa hiyo manake hawezi kufanya kitu chake kikaenda mjini bila kuanza kumuongelea Diamond ili angalau apate upepo wa kuweza kuingia mjini bwana,
Okay. Diamond. Okay. Yaani kama vile booster fulani hivi.
kama vile booster fulani.
Kama bila kumuongelea Mondi hapa, ya hii ngoma ikija kutoa maana yake itakuwa haina upepo wote. Kwa hiyo inabidi kwanza kabla sijatoa nimuongelee Diamond, watu waendelee waniongelee, wakishaniongelea ongelea sana nitakuwa inabidi nirudi mjini.
Haina upepo wote.
Alafu baadaye niachie kitu changu. Okay.
Sasa kina Juma Lokole, Diva the Boss na Aristote hapa bwana, wote wamekutana kwenye peji moja ya Juma Lokole. By the way, Juma Lokole kamposti hapa Simba, alafu na kusema kwamba Simba daraja la wengi bwana, tunajua mnampenda ila mnatafuta riziki na nyie kupitia yeye, kwamba tunajua mnampenda ila sasa riziki yenu, riziki zenu zinapatikana kupitia yeye, so inabidi uoneshe unamchukia ili mradi uweze kupata kile ambacho unakitaka, mkono uweze kwenda kinywani.
Okay. Zinapatikana. Kwa mwakti. Unakitaka. Sawa sawa.
Unaona, ndio yani wote wote
Kwa watu wakina Mwijaku wao, wakina Chibaba, okay, ambao wanaonekana vile wanampinga mwamba, kumbe wanamuelewa.
kumbe wanamuelewa. So ndio wanasema kwamba tunajua mnampenda
Sawa sawa. Sawa.
ila mnatafuta riziki na nyie kupata, na nyie kupitia yeye.
Okay.
Manake hasa kina Mwijaku. Unajua Alikiba yeye anaweza akaingia hapa kama ambavyo ameweza kumshirikisha sijui nini, hawezi kuachia kitu chake bila kumzungumzia Diamond, hawezi kufanya fanyaje bila kumzungumzia Diamond.
Yep. Sawa.
Lakini mimi naona hapa anafaa sana Mwijaku na H Baba.
Mwijaku ndo analengwa sana kwa sababu ni watu ambao wanamuongea sana kwamba yani hawamkubali. Yani sio nikasema kama sawa na kipindi kile Diva alikuwa anashabikia kina Alikiba, amshabikia Harmonize, kumbe moyoni, yani moyo wake ukweli kwa unampenda Diamond, yani anasema ni huyo ndo msanii, lakini basi tu kwa sababu hapa ya chuki nilizo nazo, acha tu nifanyeje, ni wakubali wengine. Kwa maana yake ndo kitu kama hicho alichokiandika na nini Juma Lokole kwamba tunajua mnampenda lakini mnataka mpate riziki kupitia jina lake.
Yeye.
Kwa hiyo maana yake ndio maana mnaamua tu kumtukana ili muendelee, kwa sababu kila mtu akiamua kumsifia unajikuta unakosa mchongo. Ukasema sasa hapa mimi nitakuwa kidogo niende niwe mpinzani ili nipate chochote.
Diva the Boss hapa akaja akasema ongeza sauti Juma Lokole, niko nyuma ya daradara.
Kwamba asikii. Ongeza sauti.
Ongeza sauti Juma Lokole, niko nyuma ya daradara.
Sawa sawa. Okay.
Mwingine anasema kwamba upo mbioni kupata gari, ushakuwa shabiki wa kila lebo. Mwingine anasema kwamba mbona kama analia bosi. Amezidiwa machawa, kwamba amezidiwa machawa, mnafeli wapi jamani? Mbona bosi anaumia hivi? Eti mbona kama Diamond anataka kulia au amezidiwa machawa, mnafeli wapi?
Pozi lake linatatanisha.
Mwingine anasema kwamba mbona haujanunuliwa gari Diva the Boss na kupamba kote huku. Kwa sasa kwamba na mimi nipo hapa jamani. Huyu Aristote hapa akaja akasema ongeza sauti please Juma, hiyo caption irudiwe rudiwe. Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli. Mwingine anasema kwamba bosi ya Mboka anawatesa sana mafala, yani kama kina Mwijaku H Baba machawa tekno, machawa wa tekno. Huyo akasema sadara tu huyo. Kwa sasa kwamba acha tu, ila wasizidisha sasa, maana hata shamba linalokupa chakula inabidi uliheshimu sometime.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa, yani mtoto wa watu du, ujue wanamtegemea yeye, hata sahihi kila mtu katoa album, ila kuachia wanamgoja Simba kwanza icon. Huyu mwingine akasema kwamba mtu hata anasema kwamba mtu mziki wake unakuja, kwamba mtu miziki inakuja, imekuja tofauti, ni yeye kubadilisha, lakini leo mtu nyimbo za Kiba du. Haya, sijui na maana gani.
Da. Inaonekana mtu mziki umekuja tofauti, si kaubadilisha sijui nini. Yani
Wewe mwingine anasema kwamba kweli kabisa wanamshambulia huku wanapitia mgongo wake. Kwa sababu kwamba mimi huwa naumia sana jamani kuona huyu jamaa wanamtusi. Kwa sababu kwamba acha tu, nao ndio staili yao ya kupata riziki. Bila hivyo hawataishi, kwamba hawataishi, njaa zitawaua. Mwingine anasema kwamba wanakera sana, ndo wamuita Sadara jamani, kweli
Mtoto wa watu.
kwamba hata kama anawapatia riziki kwa hiyo maanake hata Alikiba hapa anapatiwa riziki na Diamond, maanake si nyimbo zile kuuzwa.
Yeah. Si ndio ona kwa ile nyimbo zake nini, sometime yani unajua hata Alikiba sasa hivi wanatoa ngoma, mashabiki zake na watu wengine ambao hawamuelewi Mondi wanafanya kama vile makusudi kwamba tumkomeshe Diamond, kwamba tumependa ngoma ya Alikiba imetembea sana. Watu wanatoleaga mfano wa ile Seduce Me ile ya Alikiba ipo toaga ile, unajua ili trend sana. Afu alitoa asubuhi, afu jioni Diamond akaachia ile ngoma yake, ile ngoma gani ile ambayo toaga wote Wasafi pale zilipendwa.
Zilipendwa.
Kwa hiyo maana yake ni kama vile mshindano fulani, yako Diamond amezidiwa mpaka ameamua kutoa ngoma. Kichwa kipindi kwa ni hatari sana, lakini wote walipata walichokipata ndani ya masaa, wakawa wampiga views milioni kama wote.
Huyo mwingine anasema kwamba yani kila mtu ako na album na anategemea kuiboost kupitia jina la Simba.
Kwa hiyo wanasubiri kwanza, nani anasema kwamba wanasubiri kwamba Diamond atoe album alafu ndo na wengine waanze kutoa.
Anasema kwamba wana album lakini wanategemea kwanza wote kuiboost kupitia jina la Simba.
Kuiboost hapa boost.
Mwanangu umeshakiwasha yeye. Harmonize anamuuliza Alikiba, wewe mwanangu umeshamwambia?
Maisha kinukisho.
Umeshamwambia mwanangu gani Sadara mwanangu hata. Kimeshanuka huku mimi naachia.
Nataka niachie album yangu.
Mwingine anasema Sadara kwa herufi kubwa, kwa sababu kwamba kelele moja kwa Sadara yake, kwa sababu kwamba daraja la masadara wenzie. Kwa sababu kwamba nasikia maana ya Sadara ni maskini aliyechangamka.
Anasikia ila anasikia kwa watu kwamba Sadala ni mtu aliyechangamka. Haya, maskini aliyechangamka.
Maskini. Mwingine anasema kwamba Sadara kama Sadara. Mwingine anasema kwamba kabisa mwenyekiti, kwamba mwenyekiti wa kamati ya harusi. Mwingine anasema kwamba bwana Sadara bwana, kwa sababu kwamba Sadara yake, kwa sababu kwamba sawa chawa wa Sadara.
Kwa jina la Sadala linaweza likapita kabisa hili.
Sasa hivi
Asili Sadala linaweza kapita sasa ili jina likapitishwa. Juma Lokole, Juma Masadala mengi sasa hivi unaona Sadala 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 Sadala.
Masadara hapa mengi.
Unashangaa linapita hilo jina la Sadala na linakuwa ni jina jingine la Mondi. Kwa mashabiki tu, lakini yeye aweza akaitumia kwa sababu sio la kwake. Ndio maana hata kina Juma Lokole hataki kuliongelea moja, hataki kumuongelea Alikiba kwamba Sadala si nini, katulia kwa sababu akisema Sadala na yeye ataonekana vile kumbe naye, kumbe umejua bosi wako ndo analengwa. Kwa kama watu kuvunga vile ajue kinachoendelea ni kipi.
Amna Alikiba, yani Juma Lokole hawezi kumponda Alikiba.
Alikiba.
Kwa sababu mwanzo alikuwa yeye ni shabiki wa Alikiba.
Okay.
Na inavyoonekana ni kwamba Juma Lokole anampenda Alikiba. Ila sema yuko kwa Diamond sababu Diamond ndo amechangamka.
Okay. Amechangamka, mtu wa matukio.
Amechangamka kwa sababu anasema hata Instagram yake kipindi anafungua mara ya kwanza alifungua kwa lengo la kuwa ana promote muziki wa Alikiba.
Anampromote. Sawa sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.